Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Katika fursa hii mimi nipenda nichangie hasa katika yale ambayo yamezungumzwa hapa na baadaye mapendekezo kidogo. Kwanza nianze na kitu muhimu sana amezungumza Bi Angela. Alikuwa anajaribu kuonyesha kututaka Watanzania tuondokane na utamaduni ule wa dhana kwamba hiki kitu hiki namiliki kwa sababu ni changu, basi niendelea kuwa nacho hata kama kitu kile huna uwezo wa kukifanya. Ameonyesha kwamba hili ni jambo ambalo tumekuwa nalo na akapendekeza kwamba tubadilike kutoka kwenye tabia. Na ni kweli kwamba hili ndio moja katika mambo ambayo yanatupa matatizo katika swala hili la uwekezaji. Maana yake ndivyo tulivyolelewa huko nyuma, kwa sababu katika serikali yetu ya awamu ya kwanza tulikuwa na mashirika ya umma, mashirika ambayo lengo ilikuwa ni kwamba yaweze kuzalisha na kutoa huduma ili serikali iweze kupata mapato. Lakini ukirejea katika ripoti za ukaguzi zinaonyesha mashirika yale yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara kwa muda wote. Kuna mashirika ambayo yaliendeshwa kwa hasara toka yalivyoundwa mpaka yalipokufa, lakini tuliendelea kuwa nayo kwa muda mrefu sana. Wakati huo wenzetu nchi jirani kama Kenya wakiwa na mashirika kama hayo yanaendeshwa na sekta binafsi na yana tija kubwa kwa serikali na huduma, lakini sisi bado tuliendelea kubakia na mashirika tukiyamiliki wenyewe kwa sababu tunaona kwamba ni ya kwetu, hali ya kuwa yana hasara. Na hili ndio tatizo ambalo linalotukumba sasa hivi, na pia ndilo hata lilimkumba rais wa awamu ya tatu Mkapa alipoanza kuyauza yale mashirika. Watu walikuja juu hivi hivyo wakasema yanauzwa na kadhalika, nchi inauzwa, kwa sababu tulizoea kumiliki kwamba hiki kitu ni chetu na hatukuona kwamba kinatupa hasara, tukubali kwamba kinaweza kumilikiwa na mtu mwingine maadamu tunapata faida. Kwa hiyo niseme kwamba ni muhimu sana tubadilike kwenye hiyo hali ya kumiliki kitu, hali ambayo kile kitu tunachokimiliki kinatutia hasara, hatuwezi kukimudu. Jambo la pili ni swala la mkataba wa DP World na reaction ambayo imetokea kwenye umma. Kumekuwa na maoni mengi sana ambayo yamejitokeza na tumeyapitia sana, na jamii imegawanyika. Kuna wale ambao wanatazama kama mkataba huu labda tuunge mkono kama ulivyo tu kwa 100%, na kuna wale ambao wanaona kwamba mkataba huu ni vyema tuachane nao moja kwa moja. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wanapita kati na kati, wanaangalia kwamba swala hili ni swala la uboreshaji, kwa sababu tunakubaliana kimsingi kwamba tunabinafsisha au tunakubaliana kwamba kuingia ubia na sekta binafsi, lakini pia tunakubaliana vile vile kwamba shirika nalo lina uwezo mkubwa na kati. Na mimi binafsi nakubaliana na dhana hii ya kuboresha. Na kwa bahati nzuri hapa amezungumza Profesa Kitila, imesaidia sana kutuweka kwenye nafasi nzuri zaidi, kuonyesha kwamba wako tayari kupokea maoni. Hii ni jambo zuri sana na niwapongeze kwa hatua hii ya kupokea maoni yaliyotolewa na wananchi, alafu waende wakakae na kuyafanyia kazi. Hii imesaidia sana, na nafikiri kwamba katika vitu ambavyo Media Brain watakuwa wamefanikisha leo ni kusaidia kupatikana hii kauli ambayo imetolewa na profesa, ambayo naamini kwamba kwa kiasi kikubwa kabisa itasaidia kwenye jamii kupunguza mashaka yaliyokuwepo na kuturudisha katika mstari ambao unafanana. Kwa hivyo nichangie kwenye hili kwamba muhimu zaidi ni hilo swala la kuboresha ili tuweze kwenda mbele. Ni kweli kabisa kwamba sisi wenyewe kuendesha haya mambo hatuwezi, na hatuwezi kusema katika kipindi hiki ndio tunaweza tukawaandaa Watanzania wenyewe waweze kufika mahala waweze kumudu. Ni jambo gumu kabisa. Ni kweli kwamba hiyo tuwe na program, lakini kwa sasa tunahitaji kushirikiana na wenzetu. La mwisho ni swala la usalama ambalo pia limejitokeza likawa linazungumzwa na baadhi ya viongozi. Mashaka makubwa, inawezekana pengine kuja kwa DP World ikapelekea bandari ikawa sio salama, na ikatoa mifano mizito sana kwamba inawezekana magaidi wakaingia na wakaleta silaha. Kwa kweli mimi nafikiri tusiende huko kwa sababu tutakuwa kama tuna connect mambo ambayo kwenye jambo hili yanazidi kuleta ugumu na kuzidi kuleta mkanganyiko mkubwa sana katika jamii. Bahati nzuri zaidi nalo pia limekaa vizuri hapa alipozungumza Profesa Mkumbo amefafanua vizuri kwamba kumbe jambo hilo tayari kuna vyombo vya usalama ambavyo vinahusika vimezingatia hilo swala, na kwamba mkataba huu umehusiana na maeneo ambayo ni ya biashara, kwa maana ya maeneo ambayo ni ya kiuchumi. La mwisho kabisa ni nani kidogo nitoe ufafanuzi kidogo kwa Bishop hapa, kuweka vizuri tu kwamba alikuwa ameonyesha kwamba kumekuwa na uwakilishi wa madhehebu zote au dini ya Kiislamu kwa sababu BAKWATA ilikuwepo kwenye kile kikao. BAKWATA, Bishop, ni taasisi tu ambayo historia yake ni kama imeundwa na serikali zaidi na inafanya kazi na serikali zaidi. Waislamu walikuwa na chombo chao kilikuwa inaitwa East Africa Muslim Welfare Society mwaka 68, na kilivunjwa na serikali, na zile miradi yake, properties zake zikakamatwa, serikali ikasimamia kuundwa kwa BAKWATA, alafu ikachukua zile mali ikawakabidhi. Kwa hivyo ni chombo ambacho kimepatikana kwa namna kama hiyo, sio kwamba kinawakilisha, uwakilishi unapatikana kwa utaratibu mwingine sana. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.